Wewe tangu umekuja hapa, nini ambacho Mungu amekutendea?
Bwana Yesu asifiwe.
Pandisha maiki yako kidogo mdomoni. Mbona hamseme amen? Mna wivu. Rudia tena.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Diana Moses Nko. Namshukuru Mungu kwanza nimekuja hapa, Mungu amenisaidia katika masomo yangu, nilifaulu vizuri, nikaenda chuo cha ualimu na kwa sasa najitolea kufundisha na muomba Mungu anipe kazi.
Pe Bwana makofi ya shangwe. Njoo. Njoo ukapokea kazi. Mnakumbuka ushuhuda ule dada siku ya Jumanne? Mnakumbuka? Sawa, nyanyua mikono yako. Jamani, hata kanga hamna, sijui zinaenda wapi. Wanakuwa wanauzaga wapi? Eti mliuza shilingi ngapi tuweze kukomboa? Dina, Edna, wewe ndio unakuwa mshapu, tembea na mimi. Nyanyua mikono yako juu. Tembea na mimi baba. Jamani, nyosheni mkono huku mtoto akapate kazi sasa. Aache kazi ya kujitolea. Tuko sawa eh? Baba, katika jina la Yesu natamka ya kwamba kuanzia sasa pokea kazi. Kama yule dada wa Jumanne. Si ndio jamani? Tembea na mimi. Tunaenda kwa wageni tu. Tembea kwa wageni. Bwana Yesu Kristo. Hebu leta maiki hapa kwa mama. Hebu tuambie mama, tangu umekuja hapa nini ambacho Mungu amekutendea, ametendea watoto wako? Hebu simama. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kweli amenitendea mema kwa sababu
Taja jina lako.
mimi naitwa Viki Mikael.
Viki Mikael. Unatokea wapi?
Nimetokea Udadai.
Oldadai. Karibu.
Yaani nimekuja hapa ikiwa na kuoa kweli.
Ulikuwa unakohoa.
Nimeenda kila hospitali sijaona mafanikio, lakini nilipokuja hapa nimefanikiwa, nimepona.
Ndio. Umepona kabisa. Hebu mshangilieni Bwana kwa makofi.
Na watoto wangu wanaendelea vizuri kwa kweli.
Ndio.
Na mimi pia naendelea vizuri.
Unaendelea vizuri. Unakula vizuri kabisa. Wasichana wangu wako wengi eh? Na wasichana kweli. Asante sana. Njoo sogea hapa. Nyanyua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu natamka ya kwamba kuanzia sasa hii roho ya kikohozi isirudi tena kwenye maisha yake. Kwa jina la Yesu. Nguvu za giza ambazo zinamtesa mama. Sema moto! Sema moto! Sema moto! Pokea uponyaji. Ndio. Mwache hivyo hivyo. Safi kabisa. Ndio, twende tunatembea. Hebu tuende hapa. Karibu. Taja jina lako, tangu umekuja hapa nini ambacho Mungu amekutendea? Mwangalie, mpiga kamera tu basi.
Mimi kwa jina naitwa Eugenia, natokea Sakina. Namshukuru Mungu sana, ananisaidia tangu nimefika mahali hapa, nina mafanikio nimeona katika familia, hata kwa upande wa watoto. Kwa namshukuru Mungu sana. Hata ile adui aliyokuwa anatusumbua sasa hivi ameshaachana na sisi.
Ndio.
Juzi alienda shambani kuangalia kukoje, lakini alipotea njia.
Alipotea njia.
Akapiga simu akasema, mbona nimepotea kule shambani, ni wapi tena, maana sipafahamu. Na tukamwambia pale nani tushahama. Kwa hiyo akasema haiwezekani, nitakuja tena siku nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo alipotea kabisa, hakujua tena ni wapi.
Nampiga radi ya upofu asije tena.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu Baba, anatusaidia sana.
Nashukuru Mungu.
Amen.
Safi. Basi ashukuriwe Mungu wa mbinguni.
Amen.
Asante. Tuje kwa binti yangu mkubwa. Hebu binti. Simama. Tangu umekuja hapa, kwanza kuna kitu kimoja sijui kama unafahamu. Kuna mama mmoja ambaye anaitwa Ndeshi, Mama Tina. Alikuwa mgonjwa wala hawezi kunyanyuka kitandani. Sijui kama mmeongea. Bwana Yesu asifiwe. Ana ndugu yake anaitwa Mama Tina, alikuwa ana yabisi. Wangapi wanajua yabisi? Unajua yabisi? Hebu waambie ni nini maana watamkie. Mtu anauliza.
Ni baridi ya mifupa.
Baridi ya mifupa. Kwa hiyo alikuwa na baridi ya mifupa, Ile Jumanne ambayo tumeachana hapa jioni, nafikiri alipiga simu, nikaomba kwa muda mrefu. Akaniambia kwamba nimejaribu kuombewa na nini na nini, lakini bado. Nikamwambia tatizo, imani yako inategemea iko wapi. Basi nikamwomba Mungu ile siku ya deliverance Jumapili, ndo nakumbuka ndo nimemwombea siku hiyo. Lakini kesho yake nikamtafuta kujua sasa maendeleo yake. Akaniambia huwezi amini mtumishi, nilikuwa siamki kitandani kwenda kuoga mpaka niogeshwe, si sawa eh?
Ndio baba.
Ongelea kwenye mic, si ndio?
Ndio baba.
Kwa hiyo akaniambia ndo nimetoka sasa hivi bafuni kwenda kuoga. Nikamwambia basi naomba nikuongezee dozi ya maombi. Kwa hiyo nikamuongezea dozi ya maombi, nafikiri mpaka leo atakuwa anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri.
Ndio.
Shangilia Bwana kwa makofi. Sasa wewe tangu umekuja hapa Mungu amekusaidia nini? Maana hujawahi shuhudia kweli, unakaaga tu.
Nimeshashuhudia.
Sijui, sikumbuki, mbona sikuoni kwenye YouTube?
Nimeshashuhudia.
Karibu basi, tukumbushe leo.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, namtukuza Mungu kwa wema wake na fadhili zake. Amenitendea mambo mengi tu baba. Amenipa uzima, amenipa watoto wangu wako vizuri.
Safi.
Namshukuru Mungu na nyumba ninayo.
Bwana makofi ya shangwe.
Asante. Na kuna siku nileta zile picha hapa. Kuna yule mtoto wangu aliondoka kwenda Dar es Salaam, akaitwa na mfadhili wake mmoja akamwambia njoo studio nitakulipia hela.
Ndio.
Kweli alienda akamlipia milioni 1 mpaka sasa hivi yuko huko.
Bwana makofi ya shangwe. Ndio. Imeisha.
Imeisha.
Haya. Simama.